Wakavamia, wakaingia kwenye eneo la nyumba, wakampiga risasi mbwa. Msaidizi wangu akakimbia, mimi nikakimbilia ndani, nikafunga mlango, nikaweka likitanda likubwa pale. Wakasema amekimbilia ndani. Walipiga risasi ule mlango wa mninga. Hawezi kuamini. Mimi nimeenda range, najua SMG maana yake nini. Walipiga risasi ule mlango wote uliruka ukaingia ndani. Ziko njemba mbili zimeshika bastola, yaani mmoja kafanya hivi alafu mwingine kafanya hivi, akanipiga piga pale, piga piga. Sasa nilikuwa sijavaa shati, nimevaa suruali yangu moja ya jeans imechanika chanika, so wakadhani kwa sababu silikuwa nimezima taa, kwa wakadhani huenda yule msaidizi mwangalizi wa nyumba ndio huyu kakimbia ndani polepole kakimbia. Lakini nilisali nikamwambia Mungu, Mungu, kwa sababu jamaa wa nje anasema mpasue tuondoke, mpasue tuondoke. Nikamwambia Mungu, ndio hiyo ndio sala fupi nimewahi kuomba kwa Mungu. Mungu, ukimruhusu huyu bwana anipasue, unanipokea mbinguni sasa hivi. Basi wale jamaa wakaondoka tu kimya kimya, wakaniacha pale. Polisi wanajua hili tukio, hawajawahi kutoa mrejesho kutoka mwaka 2010 mpaka leo mwaka 2025.